Haleluya, ninakusalimu mpendwa mtazamaji wa Hebron Media na ENCC Mji wa Bwana. Mimi ndugu yako Bishop Manase DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni furaha iliyoje kusema nawe kwa njia hii. Unalo deni kubwa kwa ajili ya timu yetu yote ya ENCC Media ambao katika neema hii wamekuwa mkono wenye nguvu, nao wana mzigo wa kutosha kuhakikisha ya kwamba kila sababu ya kukufikia kwa njia hii inakuwa jambo linalowezekana. Na hii ndiyo fursa ambayo anaifanya tena Mungu kwa ajili yetu. Kutokea majira haya nitakuwa na series nitakazo kushirikisha za kukabiliana na ngome inayoitwa roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Nawe utafanya vema kabisa unapokutana na Mungu kwa njia hii, kuwashirikisha wengine, kwa kuwa mzigo wa moyo wangu ni kuona ya kwamba unaishi na kuyatimiza yale yote ambayo Mungu anakukusudia. Na tuombe. Jehova uliye Bwana na Mungu, litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Mtazamaji huyu anaambatana na madhabahu katika mji wa Bwana. Kutana naye sasa kwa nguvu ya neno lako, maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na jawabu la ulimi linatoka kwako. Mpe yeye majawabu ya ulimi yatokayo kwako, naye akaishi akakutukuze. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Nasoma andiko kutoka katika kitabu kile cha nabii Isaya sura ile ya 53 na mstari mmoja wa pili, tunaposhughulika na ngome inayoitwa ngome ya kukataliwa. Maana alikuwa mbele yake kama mche mwororo, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hawakumhesabu kuwa ni kitu. Ni kati ya roho na ngome inayotesa maisha ya wengi duniani, maisha ya wengi kwa kiwango ambacho kila mmoja wetu hutamani kukutana na roho ya kibali na kukubalika, lakini kukataliwa kumekuwa ni sehemu. Mtu wa kwanza kukataliwa kati ya wanadamu ni Yesu Kristo mwenyewe, lakini watu wamemkataa Mungu, watu wamekataa neno la Mungu, watu wamekataa sauti ya Mungu. Lakini kilicho kibaya au kigumu zaidi ni pale inapotokea kwamba wewe unakuwa umejikataa mwenyewe. Wakati wowote mtu anapojikataa mwenyewe hukutana na nyakati ambazo hawezi kuishi akatimiza makusudi yoyote Mungu aliyomkusudia. Kuna namna tano, ngazi tano tofauti ambazo adui huzitumia kuwafanya watu waishi maisha ya kujikataa. Kwanza, wanapomkataa Mungu. Pili, wanapopata mashtaka dhidi ya watumishi wa Mungu au kanisa. Tatu, ni pale wanapokabiliana na familia zao wenyewe. Nne, ni pale wanapokutana na hali ya mambo ambayo ni wao wenyewe ndio wanaojikataa. Katika misingi ya namna hii, unahitaji kujua ngome hii tunayoita kukataliwa inamaanisha nini. Nimesikia wengi wakinena kuhusiana na kukataliwa, hali wakiwa hawajui kina chake inamaanisha nini. Nami nitakueleza mambo manne leo ambayo ni mdhihirisho wa roho ya kukataliwa, na juma lijalo nitaendelea na mambo mengine manne hata nitakapofika mahala nitakapokuonyesha namna ya kushughulika na ngome ya kukataliwa. Jambo la kwanza, mdhihirisho wa roho ya kukataliwa utaisoma kutoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya 20 na mstari wa 14. Yeremia sura ya 20 mstari wa 14. Hii ni roho ya kwanza ya kukataliwa ambayo tunaita self abandonment. Na ilaaniwe siku ile niliyozaliwa, na nena nabii, isihesabiwe siku ile niliyozaliwa, wala mama yangu aliyonizaa.
Hii ni self abandonment. Self abandonment ni roho inayokufanya kujitelekeza mwenyewe. Kujitelekeza mwenyewe ni hali ya mambo inayokufanya uwe umejikataa na unakubali mwenyewe wakati watu wanakuwa wamekukataa. Watu wanapokukataa na wewe unajikataa, hiyo inakuwa ni self abandonment. Ni hali ambayo kwa vyovyote vile inapokukabili wewe mwenyewe hautakuwa na uwezo wa kuikabili roho hiyo tena. Jambo la pili ni kile tunachokiita self abuse. Self abuse, abuse inatokana na maneno mawili, abnormal na neno use. Abnormal use, unapojifanyia vitu visivyokuwa vya kawaida wewe mwenyewe, ukaufanya maisha yako kuwa adui kwako mwenyewe. Self abuse ni pale ambapo mtu anakuwa amekataliwa na watu na yeye mwenyewe akaamua kuwa mlevi wa kupindukia. Mtu anapokuwa amekataliwa na watu, yeye mwenyewe akaamua kwenda akajinyonga. Mtu anapokuwa amekataliwa na watu, yeye mwenyewe akaamua kuzamia kwenye kazi, akawa ni aina ya watu tunaita workaholic, anafanya kazi usiku na mchana, rafiki yake inakuwa ni kazi kazi na yeye, na hataki mtu yoyote. Ni pale unakuwa na self abuse unapokutana na namna ambayo unakuwa na rafiki na wanyama badala na wanadamu. Tatu ni pale ambapo unakabiliana na kitu tunakiita self accusation. Self accusation ni roho inayokufanya wewe mwenyewe uwe ni aina ya mtu unayekubali kuwa na hatia hata kabla watu hawajakushitaki wala kukulalamikia chochote. Unalalamika, unanung'unika kwamba hatia hii ni yako, hatia hii ni yako, hatia ile ni yako, wewe ndiwe mkosaji. Unajihukumu na kujihesabia hatia wakati hapana mtu aliyekuhesabia hatia yoyote. Na jambo la nne, hii ni mbaya zaidi, hii tunaiita self betrayal, wakati ambapo unajisaliti mwenyewe. Maisha ya kujisaliti ni maisha ya namna gani? Kujisaliti tunamaanisha kufichua yale ambayo haingepasa yaonekane kwa wengine, nawe unayafanya yawe wazi kwa wengine. Ni jambo lililo rahisi kabisa kwa watu kuona wakati ambapo mtu anakuwa ni mtu anadhihirisha roho ya kutokuwa na furaha. Kukosa kwako furaha ni kujisaliti mwenyewe. Hatimaye watu hawataki kuambatana na mtu asiye na furaha, mtu aliyejikatia tamaa, mtu asiyekuwa na matumaini. Na unapokwenda mahala pa kuapply au kuomba kazi, unaenda hali ukiwa na roho ya kujisaliti. Hiyo ni namna ambayo umejikataa ukakataliwa mwenyewe. Mpendwa, haya ni majira ya kutambua kwa nini kumekuwako na kazi ya msalaba. Alikataliwa ili sisi tukubalike. Alibeba hatia zetu ili sisi tubebe yaliyo ya haki yake. Alibeba uchungu wetu ili sisi tubebe furaha yake. Ambatana nami ninaposhughulika na kushughulikia ngome inayoitwa kukataliwa katika mtiririko huu hata tunapofikia kilele chake. Nina hakika kabisa maisha yako na ya wale unaowapenda yatakuwa yamegeuzwa kabisa katika umilele wake. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huu ndio wakati ulio sahihi. Omba nami maombi haya, kiri kwa kusema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe uwe Bwana Mungu na Mwokozi wa maisha yangu. Nachagua wokovu leo, daima nitaendelea mbele na kamwe sitarudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba hivyo, umeokolewa tayari. Ambatana na mawasiliano yetu yanayotokea kutoka katika skrini yako, nawe uwe na hakika ya kwamba ikiwa utafungamana na madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana au mahala kokote kuliko na watumishi wa Mungu, wema wa Mungu uko karibu kabisa nawe pale pale ulipo. Acha ninene baraka ya Mungu juu yako. Baba, nalihimidiwe jina lako kwa kuwa maisha ya watu hawa kamwe hayatakuwa maisha yaliyohesabiwa katika kundi la hasara, na yawe maisha ya ushuhuda, maisha ya mtu mwenye kukutukuza, katika jina la uweza la Yesu Kristo, Amen. Ndugu yako Bishop Manase DM kutoka ENCC Mji wa Bwana. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.